Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema latattabi'una sunana man kana qablakum shibran bishibrin wa zira'an bizira'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema latattabi'una sunana man kana qablakum, na mutazifuata mila ambayo kwamba waliokuwa kabla yenu, yani mtawafuata mila ambayo kwamba si yenu nyinyi. Anawaambia maswahaba shibran bishibri wa zira'an bizira'in, shibra kwa shibri, ziraa kwa ziraa, vile wanavyofanya na nyinyi mnafanya, vile wanavyofanya hivi na nyinyi mnafanya. Yule amesonga na wewe Muislamu unasonga, yule ametoboa sikio na wewe unatoboa, muumini mwanamume. Yule ametoboa pua na wewe unatoboa, yule ameshusha suruali kwenye makalio na wewe unashusha. Yaani umefuata mila ambayo kwamba si yako. Dini haikukufundisha hivyo, dini haikuruhusu hivyo. Kisha angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, hatta lau dakhalu juhra dhabbi tabatumuhum, hata hawa Mayahudi na Manaswara wakaingia katika shimo la burukenge, shimo la yuru, wakaingia ndani, na nyinyi pia mtawafata huko huko. Yani mpaka katika shimo hawa wakaingia ndani ya mashimo ya hawa burukenge, na nyinyi waumini pia mtaingia huko huko. Na ukiangalia, yani haya maneno Mtume tukiangalia ni kama amezungumzia hii dunia sasa ambayo tupo sisi, umma wa sahihi ambao tupo. Yani Mayahudi na Manaswara kile wanachokifanya na sisi tunataka tufanye hiko hiko. Tumekulia katika Uislamu, lakini ikawa tunafuata mila ambayo kwamba si yetu, tunafuata tabia ambazo kwamba si zetu. Haya mambo yanayoendelea sasa hivi ndio yale maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, kwa sababu Mtume hajawahi kuongea uongo. Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume maneno yake yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, analetewa wahi ndio aongee. Sasa kumbuke kama mtume ameanena, ujue haya mambo yatatokea kweli, na haya mambo tuwayaona, sio kwamba tuwaona kwenye ma TV ama tuwasikia habari. Hapa hapa ndani ya miji yetu ya Lamu, vijana wetu, ndugu zetu, watoto wetu ndio wanafanya haya mambo, wanafuata mila ambayo si yao. Wewe Muislamu, wewe umetobwa sikio, Muislamu umevaa cheni kama jimbwa la kizungu, sasa hueleweki wewe, vitu ambavyo kwamba havina faida yoyote kwako wewe mwanadamu, lakini ikawa unavifanya.